Tulivyosema kwamba leo ndio tarehe 8, siku ya mwisho ya matumizi ya vile mifuko ya plastiki isiyoruhusiwa. Na agizo hili limetolewa serikali kwa muda mrefu kwa ajili ya watu kuwapa fursa kuweza kufanya mabadiliko na kuweza kuhakikisha kwamba wanatii utaratibu wa sheria. Sasa leo tumekuja kutembelea katika kiwanda hichi ambacho kinabadilisha malighafi za plastiki kuja katika malighafi nani kuja bidhaa zingine, ambacho nimewapongeza sana. Lakini kwa agizo letu la serikali kwamba leo ni tarehe 8, nimewaelekeza watu wetu wa NEMC kuanzia kesho waanze kufanya ufuatiliaji wa swala zima la mifuko hiyo yote ambayo itaonekana iko katika katazo. Lakini naomba nitoe ufafanuzi kwamba watu wengine wanajiuliza kwamba je, wale kina mama ntilie unani, kuna watu wadogo wadogo wanafunga karanga. Hapana, TBS imetoa specification ya vifuko vile vya kufunga karanga, hivyo havina matatizo. Wajasiriamali waendelee na kutengeneza uchumi wao katika vile vifuko vidogo vidogo kwa mujibu wa taratibu wa TBS imeshatoa maelekezo. Mifuko inayokatazwa ni ile ambayo kwa mujibu wa sheria imeeleza kwamba nani ambayo masokoni utakuta watu wanapakia bidhaa mbalimbali ambayo iko mikubwa, lakini mifuko ya plastiki ya design ile ya plastiki, lakini iko nje ya utaratibu wa TBS. Kwa hiyo hilo ni maelekezo yetu. Kwa vile wataalamu wetu wa NEMC wataendelea kufanya ufuatiliaji wakiungana na watu wetu wa TBS, watahakikisha kwamba jambo hili linafuatiliwa, na mwisho wa siku niwaombe sana Watanzania twende kuzingatia sheria, kwa sababu kukiuka sheria ni jambo baya sana na mwishowe unaweza ukaingia hatiani katika eneo hilo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu, limetolewa elimu muda mrefu sana, limetoa maelekezo muda mrefu sana. Kuanzia kesho naamini kwamba maelekezo ya serikali yataendelea kusimama katika swala zima la mifuko iliyokuwa na katazo isitumike katika maeneo. Sura ya 20 ya mwaka 2004, na tumeshatoa maelekezo maalumu kuhusu vifungashio. Na leo hii ndiyo tarehe 8 mwezi wa 4. Ni siku ya mwisho ya zile bidhaa zote kwa wasafirishaji, kwa watengenezaji na watumiaji. Leo ndiyo siku ya mwisho. Sasa baada ya hapa, mtu yoyote akionekana anamiliki hivyo vifaa, mfano ana mifuko hiyo ya plastiki anauza, anatengeneza, manake atachukuliwa sheria. Na niwaombe watu wangu wa NEMC sasa katika kanda zote kuanzia kesho waanze kufanya kazi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameshindi kutii sheria na maelekezo ya serikali wanachukuliwa hatua mara moja. Imani yetu ni kwamba lazima tuiweke nchi yetu ikiwa salama, na jambo kubwa la kuweka salama ni kwamba kuhakikisha tunatokomeza mifuko isiyoruhusiwa ya plastiki. Sasa watu waweze kutumia mifuko mbadala, na niviarike viwanda mbalimbali viendelee kujenga katika maeneo yetu hii, wawekezaji mbalimbali waweze kujenga katika maeneo mbalimbali kwa ajili kuweka mifuko mbadala ambayo itakuwa rafiki ya kimazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.